Ujenzi unavyoanza watu wasianze kwenda kuchota maji mbali, maji yaje hapa hapa. Tunataka tutumie lile bomba lililotoka kwenye chanzo chetu kule juu, kwa sababu limeishia pale chini. Nataka tuunganishe lilete maji hapa. Fedha zilishafika kama nilivyowaambia. Fedha ziko kwenye akaunti yetu karibia wiki ya 4 saizi. Inatusubiria sisi tuanze kufanya kazi. Hongereni sana kwa kazi. Msisitizo wangu ni ule ule. Hii nguvu kazi tunayoitoa ndo tuendelee nayo. Nilisema siku ile Bulongwa na maeneo mengine, kwenye ujenzi wa hiki kituo hapa, serikali imetoa fedha zote. Serikali ya Mama Samia imetoa fedha zote milioni 500. Hatutahitaji mwananchi achangishwe hata shilingi 10 kwenye ujenzi hapa. Kwenye ujenzi wa kituo cha nini? Cha afya. Mwananchi inatakiwa atoe nguvu kazi, sio kuchangisha hela. Sawa wananchi? Hilo nimeliweka sawa. Kwa sababu rais ameamua kutoa fedha zake zote kwa ajili ya kumaliza kituo cha afya. Tukimaliza kituo cha afya tunaelekea pale ng'ambo kwa ajili ya ujenzi wa nini? Wa sekondari. Tuliahidi mambo matatu. Tuliahidi maji, tuliahidi afya, tuliahidi elimu. Tunahitaji tuache alama Bulongwa. Tunaacha alama ya sekondari, tunaacha alama ya kituo cha afya, tunaacha alama mradi wa maji tena vijiji vyote. Lakini pili, tunaacha alama ya kwamba barabara lami ilipita huko. Bulongwa oye! Bulongwa safi. Sasa ninazunguka zunguka hapa, naenda Iperere, kesho naenda Ikuo. Kwa hiyo sio mara nyingi mtanikuta niko na nyie. Ila mkiniona nimekuja kama hivi lazima niwasalimie. Okenda kenunu sio lonunu.
Karibu sana baba.
Abantu bale panko okenda kenunu weso sitokosika kapatale.